Anaweza kusema mtoto wangu fulani anarudi, anarudi dogo huko, anakuja kwa babake, anakuja kwa babake hivyo. Kwa sasa wewe una uwezo wa kucommand siku, unajua hicho kitu eh? Haya mambo yote ni ya kiroho sasa. Sasa tunaongea mambo ya imani. Okay? Sio imani simaanishi dini, inamaanisha kwamba uwezo wa kusema na vitu vikatoweka, vikatokea. Maana yake unazaa mtoto, unamsemea mwanao. Unapata huyu mwanangu huyu atakuwa nani, unasema. Ngoja nikupe story ya mwisho afu nikuache. Sawa? Kuna mzee mmoja kule Uingereza. Okay? Alikuwa hajapata mtoto muda mrefu. Basi yule mzee bana alikuwa anapenda sana ngumi eh? Sana anapenda ngumi na alikuwa anapenda Mike Tyson. Sasa akawa amepata mtoto yani. Mtoto yani ameenda hospitalini hapo, unajua wale wazungu eh? Kufika hospitalini nini, anasubiri pale mtoto nini, madaktari akatoka na majonzi yani, watoto wakatoka na majonzi kisha akasema da, mzee tunakuambia bwana mtoto wako yani haja respond, hajasema chochote. Yani hapo dogo ni wa kiume lakini naona kama vile tumempoteza. Baba akasema hapana. Nionyesheni. Akaingia akamwangalia, akamnyanyua mtoto akasema, we mtoto utaishi na utakuwa bondia na utaitwa Tyson. Mtoto akaamka. Unajua mtoto ni nani? Tyson Fury yule jamaa yule. Unamfahamu yule jamaa lile? Yule jamaa lile bondia lile. Eh, baba yake akasema yani. Sasa kumbuka sasa, nataka nikwambie. Baba alipenda bondia, alafu akamwambia mtoto na mtoto amekuwa bondia na anaitwa Tyson na anakuwa jamaa ni bondia. Sio nimepata pointi yangu? Maana yake nini? Maana yake hivi, kuna power kubwa sana katika kutamka vitu. Ndio maana ukiwa mzazi mshenzi wewe, sijui kenge wewe, lione hayo wewe mzazi unazingua. Hayo maneno yanaingia na ndio umemuumiza mama, anasema kitu. Na watu wako watakufanyia hii, si unajua zile. Anasema hivyo baadaye anasahau, ndio unakuwa msaada kwake, anasahau, afu baadaye anashangaa watu wako wanazingua, afu anashangaa, ai hawa watu wa siku hizi. Lakini mama wao alikuwa anasema ulinilaani, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa unatakiwa kufanya nini wewe? Unatakiwa uamke asubuhi sasa. Ukishaamka asubuhi unajiambia every single time. Jiambie mara nyingi sana. Kaa chini unasema, maneno yana nguvu sana. Kuna watu wewe ulivyokuwa mdogo, tumbebe, si unajua zile? Hey, mbebe tu, unabeba mtoto anakuangalia. Anakuangalia machoni na kupiga kitu pale. Si unajua maneno yanafanya kazi. Ulikuwa hujui, labda unapiga kipapai huko hatuelewi. Kwa hiyo wewe mwanangu, unatakiwa amka, jiambie kila siku, jiambie, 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 jiambie. Yaani unajiambia tu. Unasema tu mimi naweza, mimi jiambie, jipe moyo wewe. Alafu mambo yatabadilika katika maisha yako. Ukifanya hayo mambo, na ukweli ni kwamba utawin big katika chochote unachokifanya. Na hiyo ndio kitu ambacho nakifanya, nadhani watu wengine wanafanya zaidi, waliofanikiwa zaidi. Na ndio maana ukikutana na mtu yoyote mwenye mafanikio makubwa, kuna mmoja nitumia Cristiano Ronaldo, taituma tu. Akamwambia mimi natumia akili yangu. Nauambia mpira. Yaani kama na mental naongea na mpira, nawaambia uende kulia kushoto, nawaambia ipo ile taisema, ipo kwenye nani. Nimeshangaga wale jamaa wote wakubwa wanasema hayo mambo yani. Kwa hiyo na wewe unaweza uka practice power of your mind na ukafanya vizuri. Mungu akusaidie sana. Hope umepata kitu. Si ndivyo jamani eh? Kama umepata kitu sema ndio basi. Ndio. Mimi sikulostisha la nini hapa kwa sababu nafanya hizi crushing program hapa, maana yake hivi Jumapili hii ndio tunapiga show. Jumapili hii tunapiga show. Kwa hiyo ndio maana nafanya haya mambo. Mimi binafsi jamani nawaambia ukweli. Kiongozi wangu wa misa ndio mwenye hili duka, mimi sio mwenye hili duka. Yeye na mume wake, Mungu awasaidie huko. Umenipata? Mimi bana nikitoka hapa Dodoma tarehe 14 mimi sirudi huko. Ndio ukweli yani. Mimi naenda zangu Dar es Salaam, nikitoka Dar es Salaam naenda zangu Arusha. Napiga tena wenyewe wiki ngapi? Mbili. Nikimaliza pale nafanya naachana namaliza kule mimi naondoka. Nikienda pote kule namaliza wiki, narudi naenda mwezi wa 5 nakaa Dar es Salaam. Mimi binafsi nishapata nyumba yangu nzuri sasa hivi na decorate tu. Umenipa naenda kukaa pale binafsi naoa. Naoa. Mimi siwezi jua mimi naoa yani mimi. Najiona kabisa. Mapema wapi mimi naoa. Hata kama sio unayemjua wewe ila ta watu. Yaani huu mwaka lazima nitoboe. Naona naoa tu huu mwaka. Unaipata? Alafu na focus kujenga biashara huko tena kwa sababu huko nimeshazunguka sana, lakini mkinihitaji mimi nitaibuka. Umenipata? Wakinitaka mimi nitakuja tu ila siendeshi tena yani. Umenipata gari sijui hapana. Jamaa tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa nawashauri sasa msome hichi kitabu, ni kizuri hichi. Hichi kinaelezea hayo mambo. Ni kitabu kizuri sana ambacho mimi na recommend mtu yote asome hichi kitabu. Okay, ni kitabu kinaitwa The Secret of Millionaire Mind. Tafuta hichi kitabu soma. Kama unajua Kiingereza soma, lakini vizuri mimi sasa hivi hichi kitabu cha mwezi, si ndio hivyo? Kwa hiyo tutakuwa tunakipitia mwezi summary na kadhalika. Tutatoa summary tu kwenye Google Meet. Sawa? Pitia. Jamani tunaelewana eh? Okay, so, tuko vizuri eh? Bila shaka mmenielewa eh? Ehe, kwa hiyo mimi sina mambo mengi. Hii ni darasa langu mimi. Kwa hiyo nilisema tu nifanye ili ni add value kwa watu hapa. Ambayo kuna watu wataenda vizuri. Jamani tunaelewana? Kama umepata kitu sema ndio.
Ndio. Kama umepata kitu sema yes. Yes. Wangapi wataanza kupractice hapa? Mungu awasaidie. Umenipata eh? Practice jamani, sawa? Hado hado ndio mwendo. Piga kidogo kidogo hapo uta grow as a person. Namkaribisha kiongozi Hamisa Mbogo aweze kuja hapa, kama ana kitu chochote atuambie. Mwaka 2024 hakikisha una wakati anakuja hakikisha una vifaa vya biashara. Kama kuna mtu yoyote ana kitabu kama hicho, nilikuwa najua mtu ana kitabu, nilikuwa nataka nimpe zawadi ya kutumia katika vitabu eh. Basi takupa wewe Margaret kwa sababu umejua ni watu wengi. Njoo bana nikupe zawadi. Kiongozi wangu Hamisa, wewe bado sijakupa zawadi. Mpaka nanili tuzunguke na nili zote. Sio lote, kamoja. Unachagua rangi. Jamani, huyu anaongoza kujoin watu wengi kwenye timu. Nasikia Amina naye ananiambia na mimi unipe zawadi bana, imeuza sana. Unasoma vitabu sasa Amina? Rangi gani?
Nipe pink.
Pink eh? Haya. Hii hapa ni kwamba ukinunua hicho kitabu sawa, unafanya nini unajua? Unakuwa una highlight. Ni kizuri sana kwa sababu mimi na highlight hapo mapointi. Jamani, sio niwaambieni. Hata kama uko slow kiasi gani, anza kuread hivi vidude na hichi kitabu nitakituma kwenye audio yake. Taituma. Someni hichi kitabu, kitakusaidia sana. Hii hapa mama, zawadi yako.
Asante kiongozi, ubarikiwe kwa kweli.
Pink. Ah, wewe unatisha sana wewe mama wewe. Ah, sijui unafanyaje yani hadi tunashangaa. Haya kiongozi wangu, haya vifaa vya biashara jamani, nimegundua huku mtaa wa sita eh. Wewe bana mtaa wa sita bana una vitu mengi eh. Diary nzuri sana yani. Kwa hiyo nilikuwa nayo nyingine pale, sasa hamna mtu aliyenifurahisha hata mmoja hapa kwa siku ya leo, labda siku nyingine. Najua ndoto zenu nimeziandika, si ndio hivyo? Nimeweka sawa. Okay, kwa hiyo ni vizuri kuwa nayo hii hapa, unakimbiza vizuri ukiwa na diary yako. Mtaa wa sita hapo. Ni ule mtaa ambao barabara ya sita. Jamani. Ule mtaa unaokula ile ukitoka kidogo unaofuata. Wa ukwe ndio hapo. Jamani asanteni sana.
Kwa hizi ugawi.
Hizi nazigawaje sasa? Vitabu wamesoma. Hawa wana vitabu. Atakaye na kitabu hichi mwezi wiki hii natoa zawadi. Ningegawa mimi zawadi lakini sasa Hamisa anataka kutoa tugawe, utafika kama vile amenunua yeye. Hamisa vipi? Nimenunua mimi hizi.